Ona mbegu mboga hatujaziona, ila naamini ni kwa sababu mlikuwa nini likizo, sasa mmerudi. Ilolo safi safi. Kwa hiyo walimu niwaombe sana sasa, tuko kwenye kampeni kabambe ya masuala ya udumavu. Kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba kila shule ya msingi na sekondari inakuwa na bustani hai ya mboga. Sio bustani ya mboga tunakutana na mbegu, bustani hai ya mboga. Na mboga hizo ni mchanganyiko kulingana na eneo lenu linastawi mboga gani. Lakini kwa halmashauri ya wilaya Makete naamini mboga zote zinakubali. Kuanzia mchicha, spinach, Chinese. Kwa hiyo watoto wetu waendelee kupata chakula bora wakiwa shuleni hapa, lazima kila shule iwe na bustani. Kwa hiyo sasa hivi tuko hapa, tuko na mkuu wa wilaya hapa, mheshimiwa wetu. Tunapita kuangalia kwanza, cha kwanza mapokezi ya watoto wa awali pamoja na shule ya msingi hali ikoje.
Niliposema nani, nilielekeza kwamba kila shule iwe na bustani. Maelekezo yangu kwamba kila shule iwe na bustani ya mboga mboga at least.
Bustani.
Hata kama wazazi wanachangia mahindi, basi sisi tunapopika yale hata makande tuweke na mboga za majani badala ya kuyapika hivyo hivyo. Kwa hiyo itasaidia sana. Kwa hiyo itasaidia tunapopambana masuala ya udumavu, itawezekana. Lakini kama tutaweza, tumekaa na Chama cha Maendeleo wilaya Makete. Tumekubaliana, nafikiri nao watakuja. Tumekubaliana watachagua baadhi ya shule ambazo zina maeneo mazuri na makubwa, wengine wataweka sehemu mifugo yao, ng'ombe, kwa ajili ya maziwa. Hawa watoto pia kwa ukuaji wao wanatakiwa wapate maziwa wakiwa kindergarten,
Ndio. Sawa
darasa la awali. Darasa la awali wanatakiwa wapate maziwa. Huo ndio ukuaji. Lakini kama tunaweza tulikuwa tunafuga kuku. Kama shule tulikuwa tuna miradi yetu hata ya kuku. Tukiweka kuku pale wa mayai, tunaweza kuwa tunapata mayai. Wanapokula mayai hawa watoto wanapata afya njema kabisa katika maisha yao. Kwa lazima sasa, kwa sababu tunalichukua huku tunashirikiana na wadau, lakini na sisi huku shule tusibaki nyuma kwa ajili ya kuwa na bustani. Na hii itakuwa baadaye nikianza kuzikagua, naanza kuzikagua mwezi wa pili, bustani zote ziwe intact. Nikikuta shule ambayo haina bustani tutagombana, kwa sababu kwanza tutagombana na maafisa elimu, kwa sababu maafisa elimu nishawaelekeza kama maeneo kwenye shule yapo, alafu hatuwezi kutekeleza haya, inakuwa ina maana Njombe tuna tatizo kubwa la udumavu, zaidi ya 50% tuna udumavu mkubwa. Tunakoelekea ufaulu utaanza kushuka sana kwa sababu ya tatizo kubwa la nini? La udumavu. Lakini ndio maana tunaanza sasa kusema kwamba lazima tuanze kuandaa watoto wetu. Na tunapoandaa watoto wetu kwenye somo CBE bado lipo, ile somo la maarifa ya nyumbani bado lipo, stadi za kazi.
Stadi za kazi.
Na wao wanajifunza. Ukimwambia kwamba usipokula mboga ya majani, usipokula yai, utadumaa, hutakuwa, akili zako zitapungua, atatoka pale atajua kwamba hili madhara yake ni yapi. Lakini anaweza akatoka pale akamwambia hata mzazi wake kwamba baba, mama, ninaomba yai hata mara moja kwa mwezi, hata mara moja kwa wiki, ninaomba unipe yai nile kwa sababu nitaduma. Sasa tuna changamoto kubwa, tunakula vyakula vingi vya kujaza tumbo. Kujaza tumbo sio lishe. Kwamba ninakula mpaka tumbo ligeuke mpaka nyuma huko, sio lishe. Uongo, si ndio wanafunzi? Unapokula chakula ambacho ni balanced, chenye mpangilio, yani hapo ndio unafanya vizuri. Nashukuru kwa matunda hayo niliyoyaona. Kwa kishafika ya kiiva sio ya kuuza, mnawapa wanafunzi, wanakula, wanakula. Na siku ya kiiva mnialike nije nione kama mnayagawa kwa wanafunzi.
Wao wana majibu.
Wanakula matunda, wanakula matunda, wanakula mboga za majani. Ni maisha mazuri sana.